Nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Mwaitu, mwaitu, mami, kaune kaku, kaune kaku mami, nundu Yesu no wotukwatia kwikalania na mundu miaka isu yonthe na yutia ti kindu cha laisi, lakini Ngai aisie eli makemwe matembeanitie maendete imwe umwe akathi na ula ungi akeka ata. Maandiko nimekie ata nimaniye. My Lordship Bishop, my Bishop, Bishop Kingo, our clergy present, all the other Lordship Bishops, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, His Excellency the People's Deputy President Rigathi Gachagua, Mama Dorcas, our Reverend, you know we came to nini nandia wa Munyoro we. Nilienda wa Munyoro na nikakula nyama mingi sana na chakula ilikuwa tamu sana kwa mama when she was becoming a reverend. We want to thank God for you continuing to minister the word of God. Eugene Wamalwa, we want to thank you so much for coming to Machakos, members of parliament, all protocols observed. Mwaitu, wewe na bahati, ekakwemagia niki nakuo miaka yana na wekala wina muse na ciana ni nyenatiwe ni munini na neyumisie tiwo mwaitu ndiacia nweyumisie we ukuya ndwema kuya ndwema kwigua undu ucu nundu ucio anaye munyanyau umiisya mwaitu noimanya hangutani ekayiwia ate yuyu niwe watiwa mucii ucu yu wikalila kivila cha andu meana cha musee na chaku na ciana ithi cionthe wikua cionthe wiananitie vai wa ndani na vai wa muongoni. Kwou ungama no elite mucii wa nau na mundu avitia ona mona mena ing'e ona me anene mbee waku moka noiwe inya wo tio uguo tio lazima methukiisye mami nenyu muyi advice mami muyikala na mami nesa nikendeke ata amue esukuela matiwa baba 65 ni nzuku. He has lived 5 generations. It's written in the Bible. Tiwo mundu ula mwathime akekala generation ta ciana akona nzukulu cia nzuku. My father died at 102 like your dad. Ningulirikana ingi menyu mayuko nthikisye ithe yakwa kuyamua nau ni mwathime we ni wamina century imwe ithe tiisi kana tikeka ata tikamina kila kivo no kuvoya Ngai atutongoesye na mwikwate ya mama na mucii wa nau ungame. Men, you're here. You're the custodian of the community. Ithe tiatetheesya. Ona mamie vau ni mutetheesya na uniwathi, you're the custodian. Kwatia mucii na mwikwatia nesa na nisi Ngai nukwika ata nukumutongoesya. Kingi nienda utungie kanisa muvea. Nimwe mthegwa mwina itu. The church want to take this opportunity to thank you for always being with there in good times and in bad times. Kanisa nditwathukia. Kanisa haituachi peke yetu. Kila mtu amesimama hapa akasema tunataka maombi. Ndio, tunataka maombi. Tunataka maombi. Na kuna kitu imenishangaza sana. Hao kuna watu wanataka makanisa tofauti tofauti wapigane, ama kabila tofauti tofauti, different tribes waanze kupigana. Sasa huyu ni mtu na muone mbali. Mimi nataka muone mbali sana. Hebu oneni mbali. Huyu ni mtu anataka kuanza vita ya Waislamu Na Wakristo. Where there is smoke there is fire. Kuanzisha hivi one stick ya matchbox inaweza kuwakisha forest mzima. Tuangalie na sisi kama Wakenya tukuwe werevu sana. Tusikubali mtu anakuja kufanya wale watu wameishi pamoja wakaishi na amani, Wakristo na Waislamu na Wahindu, hata Buddhist na wale wengine wote, sisi tumeishi Kenya na amani. Kama unataka kupiga siasa yako, piga siasa yako. Ndiye ndonena na ino bishop weba ndakwatania ona kaunti nena tio mwezi ni museo kembe wendo. Kama unataka kupiga siasa zako za below the belt, tafadhali wacha. Kenya, I was there in 207, 208. Nilikuwa hapo, mlinichagua nikiwa mbunge mdogo sana. I was one of the youngest members of parliament. Ile vita niliona Kenya, singependa tena kuona hiyo vita. Na ilianza tu hivi, inaanza huyu hii wanaleta huyu Muislamu, sijui Mkristo, unatuma huyu anafanya hii, unatuma hii kabila inaanza kuenda kuchokoza ile kabila ingine. Everyone in this country should be free kuenda mahali anataka kuenda kuomba nini? Kura. Mimi nimeshangaa sana jana, nimefungua Facebook naona Riggy G amevaa he, hata nilishangaa alikuwa Vietnam ama was he in a war zone? It is very wrong kwa nchi yako, yaani usukumwe uanze hata kuvaa vitu kama hizo ulikuwa umevaa. Wajamani, this is our country and we love our country very much. It is a democratic country. Kila mtu awachwe atembee hii nchi, aende aombe kura mahali anataka kuomba kura. Maneno kama hayo hatutaki. Najua mmeambiwa mambo mingi. Ningependa kuambia tu story moja. Donkey, eng'oi. A donkey ilisimama na tiger. Donkey ikaambia tiger, hii nyasi ni blue. Na yeye tiger akamwambia, wewe ng'oi, wewe donkey, hii nyasi ni nini? Ni green. Sasa hao wawili wakaanza kuargue. A tiger is a very powerful animal, si ndio? Tiger is very powerful. Ana argue na ng'oi. Ana argue na nini? Na obo na punda. Ana argue na nini? Na punda. Punda na vile anafanyaka mdomo yake hivi, anamwambia punda anamwambia, hii nyasi wewe, hii nyasi ni nini? Ni blue. Na yeye tiger ang'ang'anite wewe, hapana hapana, the grass is green. Wakasema twende kwa king, na mfalme ni lion. Wakaenda Punda akakimbia mbele kwa mfalme, akamwambia mfalme, unajua mimi namwambia huyu tiger hii nyasi ni blue na yeye anasema ni green. Wewe unafikiriaje? King, si nyasi ni blue? Simba akasema ndio, nyasi ni nini? Ni blue. Alafu punda akamwambia nini? Akamwambia king, you must punish. Lazima upunish nini? Tiger. Kwa sababu sasa umeamua nyasi ni ya nini? Ni ya blue, sio ya nini? Sio ya green. Sasa punda akafanya nini? Akatoka hapo kama amefurahi sana, amekimbia, ameshinda nani? Tiger. Tiger akamuuliza, Tiger akabaki hapo akauliza king, wewe king, hebu nikuulize. Unajua vizuri. Wewe hebu nikuulize king, nyasi ni rangi gani? Simba akamwambia ni green. Na sasa tiger akamuuliza Simba, wewe mbona unataka kunipunish? No, bale alipunishiwa? Kabla hajamuuliza alimpunish. Akamwambia sasa wewe tiger, kwa sababu punda amesema nikupunish, I must punish you. Miaka 5 bila kufanya nini? Kuongea. Miaka 5, punishment yako ni miaka 5 bila nini? Kuongea.
Tiger akaambiwa hivyo. Sasa akauliza king, why do you want to punish me? Unataka kunipunish kwa nini? Na umeniambia saa hii nyasi ni nini? Ni green. Akamwambia, hey, you know, I do not expect a powerful animal like you, full of integrity, full of nini? Strength, kuargue na nini? Na punda. That is why I punished you for 5 years to keep quiet. What am I trying to tell you? Some of these people, let us not argue with them. Tunaelewana? We know where we want to go. If somebody tells you you're green, if you're not green, let us focus on what we are going to do for these people. And I know sisi tuko na mambo mazuri yale tutafanyia Wakenya. Let us walk on that road. We tell Kenyans, we show them a brighter future for them. Because mumesikia sahi mama amepatia mtoto dawa ya nini? Ya ng'ombe. Ndio akufe. Ne niwe kana iwe kindu takiuka diani kana mazako mundagia nundwe. Ba mwenda mwe no kumwete basari. Na kwasia 120 million in February nisiekete hata. Kwa uwe we wa mwana imuwa nyamase. Kwa hivyo viongozi wetu, mimi ningependa kuwaambia tukae pamoja, tushikane, na ile kitu tunaweza kufanya maana saa hii ni voter registration. Sisi tumeanza safari na tutasaidiana na IEBC tuweze kuregister nini? Votes. Ground yetu ukite ni mwezi tithaukia hapa. Bauti bote tithaukia. Yes, na wacha nikwambie, Riggy G ulisema Wavinya umeniacha hapa kama mzee wa hawa, hata hakuna haja ya kuchunga. Hawa wajibu mtu, hawasemi nini, them they know what to do when the day comes. Kanata hawa, unaona vitu vile wamenyamaza hivi. You see our people, they are very calm. Hawana mambo mingi. Mtu anakuja anaongea, wanamwangalia tu, anamaliza yake, anafanya nini? Lakini siku ikifika tunafanya nini? Tio twese, tio twese twese, tio twese twese. Senator, maete mbemba na mboso. Nituye na niukite matuku 15 kunenga youth mbesa, enda imwose chao mbesa na mwana wa mwine chote. Vai mundu lea sindu yukaba. Osai, lakini nimwosa nenyu ni mwezi wala twikite hata. Mwezi wala telekele. Yes, na tiungame na nini? Tiungame na tongo ya maitu. Let us stand with our leaders. Watu wanaumia. Ask me. Siku hizi hata maid yangu alienda akashika simu. The phone was very hot. Akaniambia, mama, hii simu yako iko moto kwa nini? Ukiangalia ni masimu ti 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 na za nini? School fees. Tiwa. Nondo ciana cio chao school. Maisha imekuwa ngumu. People hawajakula ile Christmas walikuwa by the way, they have not eaten a good Christmas for a long time. So our leaders, you have a responsibility. Muko na responsibility kubwa for these people. Hii ni bus ya Kenya mumebeba. And you have to think about the people that you're carrying behind you. Mkipata moja mbele, mimi nasema hii basi ya Machakos ni kubwa, mimi nimebeba watu, nikipata nini hapa mbele napita na yeye na tunasonga na watu wa Machakos. Mjipange, tuko na nyinyi, we support you, we pray for you. And God will stand with you because God is everything. Mtu hata akitutukana, tuambie Wakenya ile tutawafanyia. Hiyo ndio kitu ya maana. Na Riggy G, I hope umeenjoy your lami, eh? Your Excellency, the People's Deputy President, have you enjoyed my tarmac? Umeona yangu ni ya kweli. Kwa hivyo ningependa kusema ni asante sana, na kabla sijatoka hapa, niko na mawaziri wangu na county government, tukuje tupigwe picha hapa na waziri wetu.
Because we work na Waziri Bishop. Yeye ni waziri wangu, mimi nafanya kazi na yeye. Ni vizuri na sisi tuweke maua yetu na tupigwe picha, si ndio? Kwa familia, poleni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Kalunga, yes, ni mukwata yema na ivila yema. Ti sawa? Na choni kikata. Tikwa kikwakwa. Na Mheshimiwa Mbui, I just want to take this opportunity to thank you. Mheshimiwa Mbui alichukua after mimi. Na ndio jana mwe mukunia mwekula. Na mwa munenga kivila, Mbui ni utungi ya mubea. Nunu ndo anu macha, andu amakathiani ona natembea ni wa membia nimeaniwe. Kanata ile Mheshimiwa mumwita hata. Mumwita hata. Mamwita hata? Mamwita daddy. Daddy wa aba wa Kathiani. Thank you very much for your leadership, cool, calm leadership in Kathiani. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki.